To my channel. And also press this bell icon.
Amua Jeruti, kuna namna ambavyo hadi aliziweka mbalimbali sana kuhusiana na kikosi cha Simba. Usajili Msimbazi Mikoi ni kama taswira mpya inaanza kunukia hivi.
Yes, kwanza lazima nikiri kwamba usajili Simba lazima wafanye. Kuna watu lazima waingie kwenye Simba, kuna watu lazima watoke kwenye Simba. Sasa nani anaingia nani anatoka ni swala la management pamoja na technical bench. Lakini niwaambie tu wana Simba wasiwe na hofu, vyuma vimeanza kushuka.
Waambie wana Simba.
Wasiwe na hofu, vyuma vimeanza kushuka. Bilionea Mohamed Dewji Mo ameshaanza utaratibu, kazi inaendelea kufanyika. Inshallah mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwakani tutarejea tukiwa na power.
Jina la Mabululu linatajwa sana Mikoi Kisugu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mabululu ni mchezaji ambaye tumemuona amekuja mara kadhaa kucheza na Simba. Unafikiri kama Simba itafanikiwa kuinasa saini yake, ni mchezaji wa aina gani Mikoi Kisugu?
Ya kwanza lazima nikiri Mabululu ni mchezaji mzuri, lakini pia niseme Mabululu ni mchezaji ambalo wala Ahli Tripoli na wala sijasikia na wala sijaona hata tetesi kama Mabululu anakuja Simba. Lakini mimi kama mshabiki wa Simba natamani kuona wachezaji wazuri wanakuja Simba, lakini kwa namna ambavyo nimefuatilia naamini na hiki ambacho nilichozungumza na kanacho, Mabululu ni mchezaji halali wa Al Tripoli ya Libya, moja ya mastreka ambao sisi tunawatamani kama Simba. Lakini kimsingi swala la usajili wa Simba bado linabaki. Technical bench la Simba litamua pamoja na bilionea. Kama atatuletea itakuwa jambo jema.
Unatamani kumuona Mabululu akiwa anacheza Simba?
Sio Mabululu tu. Wa kwanza natamani hata Faisal Salum.
Naomba rudia hii kauli yako vizuri.
Natamani hata Faisal Salum.
Unatamani?
Hata Faisal Salum wacheze Simba.
Naomba tuiweke wazi tena Mikoi Kisugu.
Nasema natamani hata Faisal Salum acheze Simba.
Pamoja na Mabululu.
Natamani wachezaji wote wazuri, natamani wacheze Simba.
Hebu wataje wachezaji wako ambao unatamani kwa performance nzuri wakipiga kwa kikosi cha Simba msimu huu. Kama wewe Mikoi.
Wa kwanza Faisal Salum. Natamani sana Faisal Salum aje Simba.
Mchezaji wake huyo na kuna namna ambavyo alichokifanya hivi sasa Azam, performance yake.
Mchezaji mzuri. Cha pili yuko dogo mmoja anacheza Azam fullback ya kushoto mzawa.
Anaitwa nani? Pascal Msindo.
Natamani sana kumuona
Naomba urudie kauli yako uweke wazi. Unatamani kwamba Msindo.
kumuona Pascal anakuja kushirikiana na Mohamed Hussein Tshabalala.
Mwingine?
Natamani sana kumuona. Selemani Mwalimu, mmoja katika mastreka wazawa wako Wydad, natamani kuwa naye Simba.
Atoke Wydad aje Simba Mikoi.
Yes. Simba ni kubwa brother. Simba ni ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Tuendelee sasa. Tuendelee. Usajili wako.
Ila sitamani Aziz Ki kumuona akuja Simba. Hey.
Endelea sasa usajili ambao Simba sasa unaona kikosi kinakuwa hatari sana.
Nafikiri wanatosha sana.
Kwa hiyo ni Mabululu, Faisal Salum, Pascal Msindo, Selemani Mwalimu.
Yes. Natamani kuona wanakuja kuitumikia Simba.
Kwa aina ambazo hadi alizitaja Jeruti, kama ataamua, kuna namna ambavyo wachezaji wao uliwataja hao, hamu na matamanio ni ukiona Simba inafanya vizuri. Ni wazi sasa Simba ilete wachezaji bora ili kuja kufanya mambo makubwa msimu unaofuata.
Kwanza Simba tuna wachezaji bora. Na ndio maana ubora wa wachezaji wa Simba umekwenda kudhihirisha, tumekwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Pili, tuna wachezaji bora, imedhihirika ligi ya NBC, goalkeeper bora kutoka kwetu, mfungaji bora kutoka kwetu, tunategemea mwalimu bora kutoka kwetu, lakini pia tunategemea mchezaji bora wa ligi yetu ya NBC kwa maana MVP pia kutoka kwetu. Kwa hiyo tuna wachezaji bora. Kwa hiyo kama tutaongoza bora na hawa bora tukakutana nao, mimi naamini mwakani tutarejea tukiwa na power zaidi. Yes.
Mimi kwa hii tuangalie kuna namna ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba usajili umekuwa unahusishwa sana, lakini pia wapo wachezaji baadhi ambao wametoka kwenye kikosi hiko. Yupo Aishi Manula ambaye alidumu sana kwa muda mrefu sana katika kikosi cha Simba tangu 2017 mpaka hii 2025 tunaizungumzia mimi na wewe. Simba hatimaye imekubali Aishi Manula kurejea Azam FC. Wewe unasemaje?
Yes, kwanza jambo ambalo mimi nimeliona kupitia kwenye mitandao, yani nimethibitisha kwamba Aishi Manula amekwenda Azam Football Club. Mimi kwangu lazima niseme mmoja katika wachezaji ambao watabaki kwenye kumbukumbu zangu mimi Aishi Manula.
Moja.
Katika wachezaji ambao watabaki katika kumbukumbu zangu mimi ni Aishi Manula. Ni mchezaji mzuri, alitumikia Simba jasho na damu kwa muda mrefu. Ndani yake kuna mafanikio makubwa ambayo Simba tulipata kupitia Aishi Manula. Lakini mambo ya mpira kama maisha mengine tu. Leo uko hapa, Kesho kwa hapa. Kikubwa nichukue nafasi hii kupitia Sanga TV pamoja na Sony TV, nimtakie heri na fanaka maisha mapya Aishi Manula kwenye timu yake ya zamani ambayo ilitoka Azam, kwa sababu Simba tulimchukua kutoka Azam.
Azam.
Na moja magolikipa ambao waliweka historia nzuri ya Azam ni Aishi Manula. Kwa sababu kipindi ambacho Aishi anatumikia Azam 2014, Azam akafanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezaji mzuri, anakwenda kwenye changamoto mpya. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu, na imani atakwenda kupambana na atakwenda kuipambania timu yake ili kuhakikisha kwamba inapata mafanikio makubwa. Lakini kwangu atabaki kuwa historia kwa klabu ya Simba, itabaki kuwa historia kwake kwa sababu takriban miaka 5 Simba tunakosa ubingwa.
Takriban
Miaka 5 mfululizo Simba tunakosa ubingwa. Unaanzia 2011 hiyo mpaka unakuja 2016. Mmoja katika wachezaji ambao kupoteza ubingwa miaka 5 waliyekuja kupambana kurejesha ubingwa, mmoja wapo akiwa Aishi Manula. Tunamsajili Aishi kutoka Azam. Tunamsajili Shomari Kapombe kutoka Azam. Tunamsajili John Bocco Adebayo kutoka Azam. Tunamsajili Erasto Nyoni kutoka Azam. Simba tunakwenda kuchukua ubingwa.
Gadiel Michael umemsahau.
Alikuja peke yake yule.
Gadiel alikuja peke yake.
Hao nakwambia full package iliyokuja. Kwa hiyo Aishi ni mchezaji mzuri.
Chote mazima.
Mimi rafiki yangu, ndugu yangu wa karibu, kikubwa nimtakie maisha mema na changamoto mpya kwenye timu yake ya zamani.
Kisugu, umezungumzia wachezaji ambao unatamani sana msimu ujao kucheza Simba kama Faisal, Mabululu. Wachezaji gani ambao msimu huu unasema kwamba kuna namna ambavyo performance yao haijaridhisha ndani ya kikosi cha Simba? Mimi na wewe tunaweza tukazungumza hapa na ukasema sasa huu ni wakati kwa namna ambavyo tuzungumzie football sasa mimi na wewe.
Mimi natamani kuingia tu, sitamani kutoka. Kwa hiyo swala lingine tumwachie Mwalimu Fadlu.
Wewe
Mimi matamani yangu kuingia.
unatamani tu wachezaji kuingia.
Sio kutoka. Kwa hiyo swala la kutoka tumwachie Mwalimu Fadlu, atajua nini.
Wapo wachezaji pale wamefeli.
Hakuna mchezaji Simba Rufeli, wachezaji wote wamefanya vizuri. Yes.
Wakina watu kama akina Ngoma tayari tumeona ameshaaga kwenye kikosi hiko, na tayari hatakuwa mchezaji rasmi wa Simba. Kwako unasemaje kwenye hilo?
Jambo jema, jambo zuri.
Fabrice.
This is football. Kipindi kama hichi kuna watu wataingia, kuna watu watatoka. Kwa hiyo kikubwa tumtakie tu maisha mema Fabius Mwamba Ngoma.
Hata Ahmed amesema kuna watu watapewa mkono wa kwaheri, Shabalala naye huenda pia akawa ni mmoja wapo. Haya maneno nitayasevu kwamba Simba huenda ikampa mkono wa kwaheri Shabalala, na bado kandarasi imeisha.
No comment. No comment.
Simba kwa Shabalala.
No comment. Shabalala ni mchezaji mzuri, ni captain wa klabu ya Simba.
Mkataba umeisha lakini
Nimemsikia Carlos, meneja wake amezungumza hilo, lakini na imani kama Simba bado wana huduma, wanataka kupata huduma ya Shabalala, nafikiri wataendelea kwa naye.
Kama
Bado wanahitaji huduma.
Simba watu kuwa tayari na huduma Shabalala,
This is football. Ni mchezaji ambaye mimi naamini kwamba ameitumikia Simba kwa muda mrefu. Ana haki ya msingi kama yeye mwenyewe pia atafanya maamuzi kwenda kupata changamoto nyingine. This is football. Ni mchezaji ambaye ana legend kubwa sana kwenye Simba.
mimi sioni nafasi ya kwangu mimi sioni nafasi ya Shabalala kusalia Simba.
Sasa kama kwako wewe, siwezi kuingilia mawazo yako. Mimi kapteni wangu namheshimu na nitaendelea kumheshimu.
Kwako binafsi zimekuwa tetesi zikiendelea
Ni captain ambaye ni mchezaji ambaye namheshimu sana. Ni mchezaji ambaye namuappreciate sana kwa namna ambayo performance yake.
na taarifa mbalimbali zipo.
Na leo ukiniuliza katika beki bora wa Tanzania aliyedumu katika kiwango kizuri zaidi ya takriban miaka 13, na kwenda kuzungumzia Mohamed Hussein Shabalala. Leo Simba ukizungumzia nafasi ya kushoto, ukianzia miaka 90 huko ukizungumzia kina Noriega tu Hamidu, ukija kuzungumzia kina Kuresh Ufunguo, ukija kuzungumzia kina Juma Jabu, ukija kuzungumzia kina Amiri Maftaha, ukitokao lazima ukija kuzungumzia kina Mohamed Hussein Shabalala. Ni mchezaji ambaye amedumu Simba kwa muda mrefu, amefanya kazi kubwa Simba, ametupa kila ambacho kinastahili Simba kutupa. Mimi naamini bado ni mchezaji mzuri, binafsi bado nina imani naye, lakini siwezi kuingilia maamuzi ya mwalimu, siwezi kuingilia maamuzi ya.
Ni kama unamwaga Shabalala sasa wewe maneno.
Nashukuru sana.
Ni tumalizie na hili. Kikosi cha Simba na usajili wa Simba, unaiona Simba aina gani? Ni Simba tishio ya msimu ujao?
Tutarudi tukiwa na nguvu mwakani.
Shukrani.
Tukirudi tukiwa wapi mwakani?
Asalamu alaykum Sheikh.